So kuna hii story nilikuwa tagged asubuhi vile niliamka na nilifind ikiwa very funny. So ni story fulani ya anti wa Flaqo alienda live on TikTok. Unajua siku hizi kila mtu anaenda live on TikTok.
Yeah, watu wamejitokeza kwa.
Yeah.
Yeah.
So vile alienda live on TikTok, like apart from the message which we'll talk about, like one of the funniest things I found about her is the fact that Flaqo hutumiaga sauti yake. And like Flaqo does like the exact thing, ama he talks exactly like his aunt ile time yeye ni Mama Otis.
Yeah.
Yeah, so
Hiyo rant, ile rant anakuwaga nayo.
yeah.
Yeah.
So wacha tusikie huyu mother jo, alafu ndo tucheki kunaendaje.
Huyo Otis. Lakini I'm not the mother of Otis. Msiseme hapa unalia hii shida yote na Flaqo si yako akusaidia. Flaqo ako na mama yake, anasaidia mama yake. Mimi mama yangu ni mdogo. Guys, mbona msinielewe hapa? Kila saa nikiwapigia situation yangu ya kwetu mnaniuliza, "What about Flaqo?" Flaqo, my mother is the second wife. Shosho ya Flaqo now is the first. Maana hapa Flaqo akiwaletea usaidizi. Kwao taa iko. Hata kijana mkubwa na mkubwa wa Safaricom kwa ameweka mpaka stima kwa mama yake, na kwetu aliweka kwa gesa, na wako kwa same home. Mpaka watu wakauliza huyo kijana, "Umefanya vibaya sana, hakuna vile utaweka stima kwa nyumba kubwa na nyumba mdogo unawacha geza." Alisema huwezi weka, hata wekea mamangu stima, na mnasinda hapa Flaqo, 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 Flaqo. Ningebeba Flaqo kwa tumbo yangu saa hii.
This is Mama Otis.
Yeah.
You guy, this is Mama Otis.
Yeah. Alafu unasikia hiyo like na mnasema Flaqo, Flaqo, Flaqo. Koja au niko next week Flaqo Markia. Yeah, and
Kitu imenivaa sema, tuko kwa institution. Institution ni situation, eh?
yeah. Alafu hiyo kwa mama yake ameweka taa. Unajua taa.
Ile oh, okay.
Electricity you get. Yeah. Lakini kwetu ameweka giza.
Ameweka
Iko like giza ni free. Cheki mimi niko hapo. Giza ni free. So umecheki like nani Flaqo jo ikikam to kudu hiyo sauti, like he does it perfectly, like bila kuangalia mother.
Ele, yeah. Yeah.
If you're just somewhere doing something alafu you had her talking, you yeah.
You might think it's Flaqo. Yeah.
But sasa ikafanya ni fikiria wacha to break down his story, yeah? So families waga interesting sana 'cause kuna kuwaga na different dynamics.
Yeah.
So huu mother anateta kuna vile Flaqo na kuna bro yake, brother yake mkubwa yuko Safaricom.
It's Safaricom. Yeah, yeah.
Yeah. So yeye na brother yake mkubwa wameweka taa. So hii taa imewekwa stima, wanasema imewekwa kwa I think grandmother moja, but ijaekwa kwa
Yeah. Mama ya mama yao.
yes, but ijaekwa side yao.
Yes.
Na alisema haweki, mi niko sure hakusema hivyo. Like, but so hiyo ni kitu moja waga funny na ujakani. Ujakani si waga na history ya hata kama mtu akusema, the fact you put the actions yeah, nini, you the action, yes, spoke for itself.
Speaking louder.
So ukisikia hiyo place ya alisema haweki stima kwetu, ametuacha kwa giza, hakuna kitu moja Flaqo alisema.
Ni vile tu hiyo project ya stima ilikaa makaeka and then no word akamaliza hiyo kazi.
Yeah. Yeah, akabaki ameishia.
So hiyo ndio nasema alisema hata eka stima. So I'm thinking, eh?
Yeah. Alafu kitu at least imenifurahisha na KOT ni most of the KOT waliside na Flaqo, 'cause kuna kuwaga na hii upuzi kile wase wa assume like unafaa ndio upate msee hajasaidia mtu, there has to be a reason. There has to be a reason ile Flaqo aliamua mi si go past this level, this is where I'm reaching. Unajua, oh, unaichekiaje?
Yeah.
Does Flaqo owe her taa ama ampatie dukuruboi?
Well, yeah, hata kusaidia nini ni rarely people unapata wanaenda extent ya even si huko ni kwa shosho yake.
Yeah.
Yeah, so na si ati yeye ana understand like hii biz yake vile ina work. Sometimes ni high, sometimes ni low. So kama haezi saidia grandmother yake kama hajasaidia mother yake. So sahii ako phase 3 ya usaidizi.
Yeah.
So atulie tu anti yake. So mi sioni anything wrong. So cause kitu unajua wasee wengi sahii lazima like hiyo ni justification atafuta. Yeah, so hii ni bahati ya Flaqo, hii ni do yake. Yeah.
Silalie mlango wazi.
Yes, kama anti yake alikuwa na something to kuchangia like success ya Flaqo, then maybe unaweza guilt trip Flaqo, but saa hii ai.
Yeah.
Yeah.
'Cause hiyo ndio kitu nafikiria, 'cause first of all, ka hizi vitu zinajengwa side ya mother, lazima kuwe kuna vitu zinajengwa side ya buda, 'cause sisi vile uaga side ya mother si home kwenyu, unajua. So side ya mother taka unasaidia, kuna kuaga na limitations, 'cause kuna wasee wa side ya mother. So kama mimi saizi nini, suja ocha kwetu kuna kuaga ni two sides. Kuna side ya buda, Koguta. Koguta ndio side ya Uchuka. Si side ya mother ushaisikia nikibonga juu yake?
Zi.
Rare sana, 'cause ni inaitwa Jemo.
Ni wapi?
Jemo bado iko Nyakach bado.
Oh.
So hii Jemo siwezi bonga juu yake 'cause mother alikuwa na mabro wake, sindio? Na mabro wake walikuwa na sons. So au masons, hiyo ni dala yao that belongs to them. So mi hata nikipeleka maendeleo hapo, nitakuwa na step on toes that I'm not supposed to step on, nacheki?
Yeah.
So there's that. Alafu ujakani pia kuna kuwaga na hiyo entitlement ile unaweza pata raya inatandikwa na maisha alafu inakublame. Yeah. Unapata tu hata na raya sinakwambia kuna ile moja, one of the funniest things nishaionaga ni nikiwa like around 16 years old, nilikuwa nimeenda ocha, alafu tukabuy, 'cause nilikuwaga mtoto ya Nairobi, wakaamua lazima nipate mandazi. So nikagetiwa mandazi for breakfast. Alafu saa tukitembea tukapatana na kamjaka fulani kalikuwa kamewaka, kametoka kuwaka sijui wapi, alafu kako athagrama lich moko chamo maponge. Hii inamaanisha na I'm suffering and some are just eating mandazi. I'm like, hiyo inakuhusu aje?
Na amelewa.
Ya amelewa. Yeah, mpaka hata uwezi, mi usemaga siwai kuwa surprised zapatana na kamjaka fulani, hata you're just minding your business, like, hey, mi niko Nairobi nakula mavi, wengine nakula pizza, nakula mavi. Uko like, waendelea kukula mavi, sasa tutadu.
Tadu.
Yeah. Like watu wanakuekeleaga shida zao, yeah, noma si zako, sinacheki?
Yeah. Noma si zako. Yeah.
So huu madha sijui kwa nini, first of all Flaqo dugi voice yake, alafu number two, kwa nini ana feel entitled that I need kuhelpiwa? And 'cause helping family, unajua ukamigi ni kitu tushaibongaga juu yake. Helping family waga ni interesting 'cause there is family that deserves to be helped, sindio?
Yeah.
And then there is once in a while where family ends up being entitled, ama family stops putting in work and decides, you know what, there's help, help is coming, acheki?
Yeah.
Alafu pia I think tuna need kuacha history ya kwenda Instagram. Like me, I didn't know you. Why did you go to not Instagram, yani kwenda social media?
Social media.
Alafu hii TikTok, hey, TikTok, like kwani siku hizi hii live button ya TikTok, does it just press itself? Because everyone is live on TikTok.
Siku hizi ni 24/7. But there's the TikTok business side, kwa sababu kuna msee anaweza amka asubuhi and then maybe you have a wholesale shop ama maybe we are selling hoodies, so we can go live on TikTok and tuseme this hoodie is costing this much and sijui nini, if you like, tunaiweka hapa hivi 5 minutes, hizi hoodies ziishie.
Yeah. Yeah.
I've seen that type of, mama alikuwa ananishow that TikTok business side.
Yeah.
So pia kuna wengine wanaenda live juu ya bullshit na kuna wenye wanaenda live juu ya ndethe.
Yeah.
So yeah. But siku hizi imekuwa hivyo, ni platform ingine watu wanajiachilia viserious.
Yeah, 'cause Kuzura kau madha alienda online kusema ako na shida, sindio?
Yeah.
So raya ndio zikamwambia kwa nini anasema kuna shida na kuna Otis? Yeah, so Otis ni Flaqo.
Yeah.
So nasema, "Mimi, mama yangu, mimi, Otis, mimi." So shida ni moja. Instead of hiyo nini kwe stima imeflash, eh?
Zilikuwa zimeflash.
Yeah, acha tu stima zitatuachia tumalizie hii story.
Yeah. Nilikuwa nafikiria napotea macho.
Yeah, so nasema instead of kuenda hapo, kuna mtu angemtolea, si sasa ungetumia hiyo pesa ya kununua bundles kumaliza shida zako. Kwa nini kumaliza shida? Unajua internet ni luxury. Yeah? Anti Otis unabaki umemudhi ukimwita Auntie Otis, ana Atabaki amekula moto mbaya.
Hiyo jina imewaletea giza.
Yeah. Hataki hiyo story.
Actually hata maybe the fact that anajuaga hii sauti ni yake. Yeah.
Yeah, ataka royalties. Nga, ataka royalties.
Okay, the next video. So unasikia na vile anaongea kama mimi.
Yeah. Nipatie royalties. Alafu unajua unakuwa kamtiaji. Mwambie unajua ukienda MCSK uambie kuwa anatumia sauti mwako.
Yeah. Mm. Yeah.
MCSK watu wa copyright utaambia umecopyright sauti yako.
Mm.
Nimecopyright sauti yangu. Sawa, wacha sitaenda TikTok.
Yeah.
Sasa tuingie mpaka Instagram, Twitter. Kenyans on Twitter wampendi. So, kulikuwanga na hiyo story ya Kenyans on Twitter wapendagi, eti wapendagi Flaqo.
Mm.
Ni story tu, but family waga entitled sana.
Mm. Yeah.
And alafu pia kitu moja ni katsena ujakani, kuna kuanga na a lot of interfamily competition.
Mm. Mm.
Nacheki where like niliona sana kwa hiyo generation ya kina mother, and it's like one of the things ile nakungata mother akitu raise, wanashindaga akituambia msiwai sahau your brothers and sisters, it's never a competition.
Mm. Mm. Mm.
But kulikuwaga na a lot of competition on both sides, ile like kila mtu, hata kuna level family iko inasaidiana cause wanaogopa nikikusaidia utanipita. Waja hivyo, sijui ka usapere kuna hiyo.
Mm. Yeah. I would say iko, but sana sana I would say nimesikia story mob sana za your jealousy na maendeleo side yenu, sijui, maybe ni vile stories zinatokea mob, but ukidig deep utapata there are those brothers wenye they don't help each other.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wenye, but sijui whatever happened sometimes, maybe ni vile wako raised up, but hiyo ni hiyo, like from person to person, like, but hiyo story ya team say tuseme in case ni amefanikiwa na akam put up keja poa kando tu yako, I'm like hiyo ni kawaida sana, ni kawaida.
Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana upate msee ati ameenda kuinvest someplace else afiche success yake. But are there those hizo scenarios unapata wase ni wa tumbo moja na mmoja na language? Yes.
Yeah, 'cause ka kuna mtiaji mpigi jo alikuwaga nani jo, Kibaki.
Yeah, ziko.
Kibaki alikuwa mtiaji jo. Ucheki mabradha zake jo, brother zake na sister zake.
Yeah.
Ulicheki kile like time alikuwa ameenda kuwaona?
Oh, ile nishaicheki nikakeja ka nani ka
Kuna like sister yake fulani hapo.
sistake, nikakeja kanini kambao jo. Oh, kalibaki hapo.
Yeah. Yeah, kalibaki tu hapo. Yeah.
Then sasa hapo unajua ile fence inaekwa na nini ya presidential, ile ni electric, iko na pub, iko na nini na surveillance.
Yeah.
Alafu unajua pia kamera, tuseme wewe ni ubako na unaangalia wale wase, they might come and break you. Unajua pia lazima uweke CCTV point keja sistako.
Yeah.
Ah, that's painful.
Yeah, hiyo ni nini?
Yeah, ameput up fence na anaonyesha na hiyo pia wewe yo ule msee mwenye anakaa kukujia my wealth, you guy.
Yeah.
Yeah, ah, that was painful.
Hiyo ndio kitu pia na nini Flaqo anafaa kujitetea nayo.
Pia Moi na ule wife yake.
Yeah.
Yeah.
Lena.
Yeah.
Yeah, but hiyo ndio nakwambia, hiyo ya Kibaki ndio nafaa kutumia. Uliona vile Kibaki alikuwa anafanya? Kibaki mandugu zake alikuwa anaishi vibaya. Sasa unataka nikusaidie na taa? Unataka nikusaidie na taa? Na unamwambia, umesema yuko kwa giza. Funga macho. Fungua macho. Sikiza mipunguka. Unamtolea za ovyo jo. 'Cause I don't know, mi nakuwaga like the biggest advocate of family needs to help family.
Yeah.
Najua like to me that's the least we can do. Just family has to help family. But I also won't help family if family decides to go on TikTok.
Yeah.
Nacheki, 'cause kuna kuwaga na mtiaji. Mi hata siwezi danganya wase. Mi hapa iko nini mwapatianga confession zangu zote. Mi kuna bro mdogo wa Buda, hiyo raya ikijua kutumia TikTok itanichomea. Kustakagi stori zake. Hiyo kunywa chang'aa full time. He's over 70, eh?
Ah, you guy.
Anakunywa chang'aa.
You guy, eh.
Skiza, he drinks, never showers, stinks like shit. So mi nikimwonaga hivi naendaga hivi 'cause hakuna reasoning tunaweza reason nawe. Like you're an adult. I know you are older than me, but you're an adult. Najua. Alafu zile za sawa, You drink alcohol, I don't dispute that, sindio?
Yeah.
At least shower. Hakuna vile ira ya ukiambia yoge unakuwaga niko ume disrespect.
Yeah.
Utaiwekea maji, inaekewa mpaka maji moto, alafu ina go missing.
I get it.
Yeah, mpaka unashindwa like, dude, like ni nini ina happen? Alafu unajua pia according to culture hakuna vile unaweza ivua muioshe.
Eh, haezi hatai kuoga na chesa.
Yeah.
Sometimes chama naweza maybe ukimwekea maji namkumbusha tu cham you guy, because sometimes they use water to dilute.
Yeah. So hiyo raya waga inachoma jo. Alafu sasa hiyo waga ni painter, sindio? And artist. So he's a painter and artist. Alafu pia he's a karate dude. Like this dude in his youth, you get yenye youth is temporary. In his youth, you guy used to whoop ass. Because najua alikuwa like msee wa martial arts, najua. So he practiced martial arts for a very long time. He was also an artist.
Okay.
Like alafu he was that stereotypical Luo. Because hii raya ilipoteaga, like spent, alikuwa na wife like then around I think maybe 1989. This dude just went to Mombasa, you guy, left his wife. Alafu hizo siku hakukuwa na mobile phones. So tukaishi na wife wake, so lile liko like mafamilia nini nini nini.
Okay.
Alafu one day the wife just left and she went away, najua.
Yeah.
And vile nakwambia hakukuwa na mobile phones and what what. This dude went, I think aliendaga huku 89. Do you know he never came for his two brothers died, eh?
Hakutokea.
Buddha alidedi na bro ya Buddha huo mwingine, because there were three brothers. So Buddha alidedi 96, huo nini mwingine akadedi 97. This dude never showed up. Then came to show up.
Na Coast alikuwa na do.
It's just painting, doing some martial arts and whatever. Showed up huko ma 2017 huko. That's when he showed up, like after close to 30 years away.
We.
Then comes back and he's still struggling with alcohol. He's still, like he never grew up. Najua, 'cause now huu wife wake nasikiaga nini, that whatever wife, she died. See now the way me can't even, like in my mind I can't remember her face.
Yeah.
Then sometimes I can't remember her face because I can remember her young face, najua, because pia nilikuwa mtoi, but then I can't remember her face.
Yeah.
So nimesikiaga story like she passed away. I've heard stories that at some point his daughter, because he only had a daughter your time, was looking for him. But you see, this is that sort of entitlement. Hii rae kipata TikTok itakuwa iko nini markiat, iko nini markiat.
So hiyo martial arts yote bado anatandikwa na life.
Anatandikwa na life, you get.
Damn.
Yeah. So
But kuna raya kaa hizo. Kuna raya ilichangiwa do. Enyewe kuna dude zenye zina deserve whatever it's coming at them.
yeah.
Eh? Kuna dude, unajua before weddings, eh? Kuna kuanga na pre-wedding.
Yeah.
Na pre-wedding sana sana ni ya kufinalize budget. Dude sijui imepatiwa sijui 100K. 100K back in the days.
Yeah, that's a lot of money.
Ilikuwa do mob.
Even still is.
Yeah. Even still is. Eh?
Still is, yeah. Uh-huh.
Huh.
Yeah. Lemonade was a popular drink and it still is.
You guy. And it still is.
Yeah, it still is.
You guy.
100 G's a lot of money.
You guy. Guess si sana sana zinakuanga Sunday.
Yeah.
Guess Monday alikuwa wapi?
Yeah. Ali?
Alienda wapi Monday?
Ba. Me, I don't know.
Azi.
Yeah.
Took a bus.
Yeah. Mombasa.
Yeah.
Mombasa raha. So pia nyi WhatsApp mnakuwaga na hiyo story ya kwenda kukula raha Mombasa.
Yeah.
Oh, mi kwa fikiri tu is ujaka thing.
I think cost I think you affect wasee wengi sana.
Oh. Alafu pale unapataga jo madem. Anapata jo dem wa coast, you guy.
Yeah.
Anafanyiwa vitu zingine jo.
Yeah, mazi, yeah. Because unajua kuwa exposed. Yeah, na sana sana I don't think that county ilikuwa na haya iko place. Unajua I think ukivua nguo, I think kuna zile vitu ya more ukishavua nguo kuna vitu uogopi even hata venye unajiconduct na nini.
Yeah.
So I think coast ilimeza wasee wengi sana.
Yeah.
So ile dude ilienda ikablow hiyo do yote na ikarudi, na I think aliambiwa aliulizwa do akafanya hivi.
Oh. Yeah, he was blowing the money while getting blown, eh?
Yeah, man.
Yeah.
Yeah.
So inakuaga hivyo 'cause mi ujakani hata inakuaga tu. Sisi ilifika level fulani, like so many of my uncles walikuwa wamepotea huko. By my uncle sana maanisha makuzo wa Buddha. Siku zimepotea Mombasa mpaka ilikuwaga like, ah, ula amepotea Mombasa. 'Cause ilikuwaga ukishia coast haurudi. These dudes never used to come back. Like 'cause pia I try to imagine distance ya Kisumu Na Mombasa, yeah, it's a distance.
It's a distance.
Yeah, so these dudes used to go, alafu they just disappear for even 10 years. Alafu yeah, but inaonekanaga huko 'cause kuna that one dude who goes and comes back. You go like, ah, nilikuwa Mombasa nikamuona. Yeah, huko Mombasa naishi vizuri, amepata misichana ya Mombasa, unajua wanafanya nayo mambo. Yeah, alafu unajua raia ikishakuja after all these years, unajua vile nilienda Mombasa nilikuwa nimerogwa. Nilipatana na msichana alikuwa na jini. Nilikuwa nikipata pesa tu hivi nampelekea sababu ile jini.
Pia kwenu mko mnakuanga na hiyo design ati cost ni uchawi.
Yeah, hiyo ya uchawi, yeah. So just tuko more superstitious kuwashinda.
Yeah.
Yeah. So hizo ndio utasikia ile like, yeah.
But mtaani pia hata kuna dude nasikia ilikuwa very successful. Na saa hii nikiulizia because hiyo dude kikata maji vizuri, ile ngoso inaanguka hapo.
Yeah.
Unajua sisi Wasapere na the queen's language, like, kuna vile tunaitumia kaa ni princess you guy.
Yeah. Yeah.
Yeah. So hiyo dude ukisikia ilikuwanga na job poa, then cost happened.
Yeah.
Cost come cost.
Oh. Alafu umeshindwa na kitu moja. So make jokes mingi sana hapa na light haijaiflika. As long as tumekuja hapa tukisema Otis aliweka Otis hakutuwekea taa. Otis hakutuwekea taa. Light ikaamua kuflika.